Leo wachezaji hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna kuchoka. Leo kikosi kitaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu wa Jumamosi dhidi ya MC Alger. Nichukue fursa hii kuwapa taarifa mchezaji wetu Kouassi Attohoula Yao, yeye amefanyiwa operation mbili ya goti na operation ya enka. Hivyo mchezaji Kouassi Attohoula Yao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kitakachocheza mchezo wa siku ya Jumamosi, na kwa mujibu ya taarifa ya daktari, Kouassi Attohoula Yao atakuwa nje ya uwanja kwa wiki zitakazoanzia 4 na kuendelea. Tupa minimum ya wiki 4, maximum ya wiki 6. Ndio kipindi ambacho Young Africans tutamkosa mchezaji Kouassi Attohoula Yao kwa mujibu wa taarifa ambayo madaktari wa klabu yetu wametupatia. Ni mechi yetu, ni jukumu letu na tuna kila sababu ya kuitekeleza. Ndugu yangu, mbona umenunua viti wewe? Unapeleka viti? Sio kavunja viti bana ndugu yangu.
Kiti 100,000.
Tutakufungia. Usivunje viti hivyo. Utapiga bani mwandishi uji tena hapo. Kila kiti kina bei hapo. Kwa hiyo wanayanga tujitokeze kwa wingi kununua tiketi. Yaani tunazungumza kana kwamba hii mechi ni mechi rahisi kweli kweli. Tunazungumza kana kwamba huyu Mwarabu ni timu nyepesi kweli kweli, kwamba hii mechi imeshakwisha. Tunakosea sana. Hii mechi bado ni ngumu na inatuhitaji maandalizi mazito sisi kama wanayanga kuiendea hii mechi. Mimi nakumbuka fainali tunacheza ya kombe la shirikisho, Benjamin Mkapa na ndugu zake huyu huyu Mwalgeria huyu Usma. Tulikuwa na confidence kubwa kweli kweli kwamba sisi tunamshona yule nyumbani alafu tunaenda kupata sare kwake. Ile confidence ile tulioingia nayo Benjamin Mkapa, wale Waarabu waliitumia vizuri kutuathiri na wakatuadhibu siku ile. Kwa tafadhali sana tusizungumze hii mechi kama ni mechi tu nyepesi nyepesi. Imeshikilia hatima yetu na wao. Tena wao wana faida wenzetu, matokeo mawili ni faida kwao, aidha sare au washinde. Sisi Yanga tunatakiwa tupate matokeo haya ya aina moja tu, tushinde ile mechi. Kwa tusizungumze hii mechi kama ni mechi ya kawaida. Sio mechi ya kawaida ndugu zangu, ni mechi ngumu kweli kweli. Na hawa watu mnavyoona mara wameingia hapa, mara wameshukia siu Zanzibar, wamekuja wanne hapa, yote hiyo ni mipango ya wao pia kuja kufanya vizuri kwenye hii mechi. Haitokei bahati mbaya. Sio bahati mbaya una mchezaji katangulia na walinzi watatu, mara mwingine sio kashukia Zanzibar, sio bahati mbaya. Hawa watu wana experience na wanajua Benjamin Mkapa ni pagumu Yanga anapotaka jambo lake. Kwa na wao wanajiandaa. Tukichukulia poa hata kwa dakika moja tu tutaijutia. Bado ni mechi ngumu. Kwenye matawi yetu inabidi tufanye maandalizi mazito. Hii mechi ni ya moto. Inatuhitaji Yanga tusimame kweli kweli kumshona yule Mwarabu. Watu wanakumbushia hapa tulimpiga goli 4 Belouizdad hapa, na wachambuzi wanatujaza kwamba Yanga shamaliza shughuli. Shughuli bado. Yule Belouizdad kapigwa 4, kazi haikuwa rahisi. Kazi ilikuwa nzito kwenye maandalizi, anachukua chuma 4 yule Mwarabu pale. Tunakwenda sisi robo finali mwaka jana. Hizi ni dakika 90 ambazo ni either tupo robo finali au hatupo. Hatuna nafasi nyingine ya tatu. Hii ya pili tuliyopata tuitumie vizuri. Kwa ni waombe sana wanayanga, tusiingie kwenye mitego ya watu wasioitakia mema klabu yetu kwa kutuaminisha kwamba hii mechi imekwisha. Hao hao ndio watakuwa wa kwanza Jumapili kutucheka. Hao hao ambao leo hii wanakaa wanatuaminisha kwamba hii mechi imekwisha, sisi tusijiandae. Tujiandaeni wanayanga, tena tujiandaeni kiroho mbaya kweli kweli. Kila mwana Yanga ananisikia ajue ana jukumu la kufanya maandalizi kwenye hii mechi. Na kauli yangu mimi ni ile ile na nitairudia tena leo hapa. Ambacho wewe mwana Yanga huwa unaamini ukikifanya timu yako inashinda, Wallahi kakifanye kwa moyo mmoja, kakifanye. Bwana Mboto, ambacho unakijua wewe ukikifanya Yanga huwa inashinda, kakifanye mzee wangu.